By the ulicheki, sijui nani nilicheki meme.
Mhm.
I see meme ni more of real.
Ah.
Ati kitambo wase wa reggae walikuwa wanajulikana ngo wamesota. Siku hizi wase wako na ganji ndo wanasikia reggae.
Reggae manze.
Bro, watu wako na ganji ndo wenda more spice.
Oh, ushaenda Kifaru? Nani hapa ameenda Kifaru?
Mimi sijaisha.
Sijaingia kifaru.
Sasa ukiingia Kifaru sasa ndio utajua sasa.
Bro, watu wa reggae wako na ganji.
Nakwambia nakwanga wamedungia, wanapenda bie.
Bro, watu wa reggae wako na ganji. Yaani unajua wase wa reggae, kitu nimenotice ni mse wa reggae hadi kani topa.
Wallahi. Ah.
Lazima adunge topa original. Lazima adunge New Era. Sawa?
Aha.
Kama jua hadi after Shiko alisema "I will still stand with Gen Z."
Like
Mbona alisema hivyo?
huyo Jimmy.
Kuna as much as tunasema ni Gen Z, kuna wase walikuwa funded.
Lakini
Bro, kuna watu Eriko, huwezi jifananisha na Eriko bro. Eriko anaingianga hivi maandamano, hawezi kaa 10 minutes.
ashashikwa.
Ndani. Ndani. Hadi ka Samuel asiwairudi 10 minutes.
Na kafro kake. Lakini
Wacha wana mwili wa kijana ule wa suti, kijana wa suti.
Naweza kupiga kimunju ushtuke.
Yo, what's up, what's up? It's your boy Kulimba in the building.
what's up guys, I'm Tesnam.
Awa, it's your boy Joe.
Kajoe. Okay. What's been trending this week? Oh, maandamano.
Mandama na ili happen.
Nani nani?
Walai.
Wali try.
Lakini nilikuwa nafikiria ita happen.
Pia mimi sikuwa nadhani ita happen.
Hamna imani.
No, lakini the point is ile power Gen Z walikuwa nayo imeanza kureduce bro.
What? Mhm. Imepungua.
Imeisha.
Hiyo nini imepungua.
Mi after nimeona ile wasi wameingia State House ya huko, ilikuwa wapi huko? Wale watu waliingia.
India.
Bangladesh.
India.
Bangladesh.
Ilikuwa India.
Bangladesh.
Then funny thing na India, mi sijaona hivyo. Unajua waliiba kila kitu, lakini unaona kila mtu ako na kitu moja.
Ehe.
Mtu ako na kiti, yule ako na blender. Yaani ungeona wase wakiiba vitu mbili, kila mtu anabeba kitu moja.
Ako greedy. Wewe si watu wa Kenya waingie State House uone.
Lakini sina kumbuka ile video fulani ile ya State House, ile yenye walikuwa wanasema wanaenda kudishi.
Mzee
Ukuona ili happen Bangladesh.
Eh, bedhia walienda wakasosi.
Sasa ndio waliingia kwa nyumba ya prime minister.
Ama unajua watu watafanya hata tukaenika tuko na njaa. Eh, juu kila time watu wanaingia kudishi.
By the way, pia Bangladesh walidi.
Rada. Manzi.
Majenzi wako njaa mbaya.
Manzi. Na mimi naona Ka Samuel leo uliona vile alitoka.
Bro, ka Samuel ako na teke.
Eh?
Ka Samuel ako na teke.
Lakini ubaya ni ati alianguka.
Alianguka.
Hiyo time niliona alianguka ni Makarao alikuwa anadai kumshoot.
Eh.
Yeye mwenyewe alisema Makarao alikuwa anadai kumuua.
Eh.
Sasa tu alifanya manzi ka Samuel. Na unajua alikuwa na suti, huyu mzee ni serious.
Bro, mi usiala sprint.
Alidive bro. Alitembea hivi na akona suti.
Eh, usiala sprint, sikuwa nadhani anaweza sprint hivi.
Itabaki tumemletea kaunda. Ako free.
We will gift you.
Akwe free.
Eh.
Liemas, sitakununulia, don't worry.
Eh, juu jamaa vile alisprint manzi. Ala.
Tena kuna oh nini nyingine?
Aha.
Jimmy Wanjigi. Ulicheki hizo yani bro.
Jimmy Wanjigi and the News Reporter.
Una imagine ulicheki hizo video bro, wasi waliingia na ma rifles.
Eh, hizo naonanga kwa movie.
Rifles.
Wewe inakwanga
Wamemtafuta nyumba mzima na hakumpata na msee ako ndani.
Na alisema wote impata.
Na alikuwa ndani, hiyo ndo question.
No.
Walai.
Alikuwa ndani ya keja.
Alikuwa ndani, sasa alisema ako ndani.
Alikuwa ndani ya keja.
Mimi nilifikiria labda kuna backdoor.
Alisema ako ndani.
Nyumba yake alikuwa ndani na si the first time washamtrace bado, I think ni 7 years ago, 2017 I think.
Lakini hawa sasa wako serious cause hiyo umeona hiyo mbogi yote iliendea mtu mmoja. Alafu huko Pokot watu wanauana, kuna security kweli? Eh?
Umeongea point hapo.
No, the same question.
Sema tu ukweli. Eh?
Nishaikosana na mtu, niliuliza msee ile time ya maandamano.
Mhm. Mhm.
Okay, allegedly. Okay. Time ya maandamano wale KDF walikuwa deployed huku, uliona vile walikuwa wengi. Question is, Pokot wakipigana tunaambiwanga hakuna mapolisi.
Hakuna watu. Oh, nini?
Hawezi kuwa dispatched. Mbona mnaletewa vifaru? Hiyo kifaru ilikuwa imeletewa nani? No, kweli, no ni kweli, mbona tuletewa tanka? Hizo tanka si wapeleke huko, si tuletewa watu wa wale W4S ama wanaitwa ngaje?
Gani ya ati
W4S.
Ah, hawa tulete wale wa askari
W4S?
Oh.
wa mnyama huko wakuje na mikuki.
Wakuje na arrows, mbona sina letwa kifaru? Aje? Kifaru ni ya nini?
Walichachisha.
CBD kifaru inaingia wapi mzee?
Watu walichachisha juu. Kusema ukweli nilikuwa.
Ulikuwa hiyo Thursday.
Ile time ya maji, ile time ya si ya Thursday, ile time ya hii ya Thursday waliletea hiyo maji.
That's the okay, yes walizoza lakini I think ilikuwa more of tear gas.
Ya, ilikuwa tear gas. Mimi nasema ile fulani walichachisha ndio akaleta ma rainbow colors.
Rainbow Colors.
Unakumbuka? Ile walichange wakasijua kaenda pink, sijui kaingia yellow.
Mimi sikuwa na yellow.
Oh, wapi?
No, hiyo ni maandamano ya kwanza or ya pili I think.
Huko ka Thursday
Mimi nilikuwa
Ile ilikuwa
fulani.
nimezoea pink.
imejaa ma Gen Z.
Ile ilikuwa imejaa.
Mimi nilikuwa nimezoea pink.
Achana ya parliament. Achana ya parliament.
Mimi nilikuwa nimezoea pink.
Eh?
Nilikuwa nimezoea pink, sijaiona yellow walai.
Mzee kuna yellow, kuna yellow.
Bro, mimi niliambiwa msi wa nduthi aliniokoa akaniambia ingia chini ya gari. Dive, mimi ni mwili yangu yote chini.
But nilisikia hiyo maji si okay, the main aim, yes iko na force lakini iko na kapauda
Eh? Ya kujikuna.
Eh.
unajikuna kuna.
Ya kujikuna. Ah, hiyo ikaweza kupata ndugu yangu.
Haikukupata.
Na ule jamaa na ule jamaa huyu mwenye alikuwa na trend, alikuwa na ile jacket ya blue
Mwenye alisimama hivi.
anawambia kwa ule jamaa hawashwi.
Si umuulize alisikiaje usiku, si ulize alisikiaje usiku.
Kwani hakuwashwa?
Uliza alisikiaje usiku. Bro, kwani wewe ni nani?
Bete sasa ino naongelea maandamano.
Alafu
Hadi nani anaitwaje? Khalif Kairo. Mimi siwezi, huyu msee alijimwagilia maji akatudanganya.
Lakini alikuwa na ujinga.
Alifanya hivi. Tena akaishia home.
Ah, alichacha hapo mbele but then nione, nione anarudi nyuma.
Alikuwa nafikiri
Akajimwagilia maji na akaenda home.
Afanya nini? Ungekaa mtaani.
uliona hadi akiingia parliament.
Hakuna.
Aliingia, si unaona kule fence fulani.
Aliingia parliament. Eh.
Asedi alikuwa hapo akifanya hivi, ati akijichukua hivi na wasee.
But aliingia ndani.
Sijui.
Ingia ndani tukutambue.
Video ilikatishwa hapo.
Ah, huo jamaa alituenjoy.
Ingia ndani tukutambue.
Alikuwa anafikiria atachaguliwa.
Zi, unajua kuna watu unachekika Ezra Fabi. Even though ilikuwa showbiz, umse aliharibiwa ndaye. Umse aliharibiwa ndaye, sawa?
Ile day fulani.
Meaning yeye alikuwa maandamano, alifeel pinch ya maandamano.
Kwa hivyo
Khalifa anajimwagilia maji na anaenda home aje.
ka kuharibiwa ndani ni kufeel pinch. Kwa hivyo nani alifeel pinch?
Nani?
Kenyan Prince. Pia alikuwa
Yeye alikuwa na umama.
Yeye aligeuziwa, alifika kama mwende home.
Yeye alikuwa na wana.
Lakini hiyo ilikuwa mbaya. Una imagine uende maandamano tunawaambia uende home aje?
Hukuona venye alikuwa anajitusi.
Mimi siwezi.
Enda home ni kama mcheze game. Na watu enda home. Enda home.
Ah, kwenda home uma mzee.
Enda home.
Mimi nitaenda na time yangu ale iko hata bro nakwambia hata ukuwe shule, hata ukuwe
Unafukuzwa kaa nani, eh?
Lakini alikuwa na wana.
daro, uambiwe uende home itauma.
Lakini hadi alikuwa na wana.
Kenyan Prince.
Eh.
Ah, wase hawadai vako za mzee. Sijui.
Mse uko na ujinga every time.
Umse
Lakini niliambiwa ni ukweli ako na do.
Kwa hivyo sawa ako nayo, sasa tufanyaje?
no do ako nayo.
Sasa tu kamkisika momoka alafu
Kitambo nilikuwa nafikiria
Lakini point ni hadi akuwe na do, yani kienyeji.
mjinga. Ah.
Ankujie.
Kenyeji ya momoka. Mjinga anapendaje magari zote zake green? Huyu mzee ni mjinga tu.
Si address Wangari Maathai. Ba kaka umerada umerada.
Alogengisha gari madhaya alai.
Ah, poleni.
takasiwa utaenda hell.
Lakini kuna celebrities wali support maandamano. Okay, I'm not sure. Although unakumbuka kuna time Jimmy Wanjigi alipeanga Eric Omondi ndaye before akivai last time. So point ilikuwa I think I didn't maybe in one and a hand unajua.
Eh?
Point wase walikuwa na try to bring is as much as tulikuwa naenda maandamano ka Gen Z, kuna wase walikuwa na fund. Of course, huyu msee anaweza kuwa alikuwa funded na Wanjigi, bro.
Like,
Jua hadi after ashikwe alisema I will still stand with Gen Z. Mara alisema hivyo.
huyo Jimmy.
Kuna as much as tunasema ni Gen Z, kuna wase walikuwa funded.
Lakini
Bro, kuna watu Eriko, huwezi jifananisha na Eriko bro. Eriko anaingianga hivi maandamano, hawezi kaa 10 minutes.
ashashikwa.
Ndani. Ndani. Hadi ka Samuel asiwahi rudi 10 minutes.
Na kafro kake.
Wacha wana mwili wa kijana ule wa suti, kijana wa suti.
Lakini anadunganga suti.
No, kuna bedhe kuna watu wakiingia tu maandamano. Wape tu 10 minutes ndani.
Ashashikwa.
Personally mimi 10. Ah, mimi kimuti uongo.
Unajua wengine wanajulikana wanashikwa juu ya kujulikana. Unashikwa juu ya teki.
So unaona.
Usijikompea na hawa sio?
Ah, unaona.
Unashika jambio.
Ona dhani Kinuthia anaweza enda maandamano? Wewe ulisikia wapi?
Kwanza uliona ile video yake? Ati amedungia tennis skirt.
Huyu msee hawezi enda maandamano. Kuna watu tu expect nani Wololo. Unadhani Wololo anaweza ingia maandamano? Mimi fan wa Wololo lakini hapana, excuse Wololo, by the way tueleweni Wololo.
Umeweza kutaja watu wakali.
Watu tunafai tukasirike na watu ka Sabato. Bado msee kuingia maandamano.
Aliingia.
Aliingia.
Aliingia. Sauti ya ground aliingia. Wale mzee aliingia.
Sabato is my guy.
Mzee anaongeanga ukweli hata saa zingine inauma, anaongeanga ukweli.
Kibe alikuwa you know the first time Kibe alichange stand. The first time Kibe hajawahi change stand yake. Alikuwa amesema sijui Gen Z, Gen Z nini wapi.
Mimi niliacha kumtambua na speech.
Ilibaki ame apologize.
Mimi niliacha kutambua Kibe.
After hiyo siku.
Kibe alirudi hadi akasema nilikuwa najiona nini nini but Gen Z mko sawa.
Si hata hiyo siku.
Ilibaki ame apologize.
Kitambo nilikuwa nampenda lakini after hiyo
Manze kitambo nilikuwa take notes pale akiingia live ni mimi na yeye. Nini?
Pia mimi nilikuwa nimemtambua.
Toxic masculinity.
Pia mimi nilikuwa
Sai.
alikuwa anasemaje?
nimemtambua.
Oh, lambistic shit.
After mse atoke nini like career yake ni kama ilienda to the drain.
Alizeeka in short. Mzee ende retire.
Azi atakujia wala. Mimi siko na mse.
Usinikujia.
Umeitia Kibe mzee.
Mimi siko na mse.
Si ni mzee.
Lakini ako na mbogi, siliacha kitaka kuvamiwa kile ilikuwa kitambo lakini.
Eh,
Na Sonkore, wakiwa na Sonkore.
Atakuvamia. Songo akamtetea.
eh.
Lakini umse ametusi Kibe wala.
Angepigwa.
Kuna best yangu.
Mimi nimesema ukweli.
Lakini kuna time Kibe alikuwa menace. Kibe kuna time best yangu Kibe sijui alisema nini. Sijui alikuwa amekosea madema ama. Best yangu akamDM akamwambia, "Hey, you shouldn't do that nini nini." Kibe anamwambia, "Shut the fuck up." Alireply akamwambia, "Shut the fuck up."
Kibe kitambo alikuwa Kibe.
Alikuwa menace.
Alikuwa bie kitambo.
Sijui like umse aliketi aka reply hiyo nini.
Hiyo ndio
Kuna wase ukiwachokoza expect watarudisha. Number 1 Kibe. Number 2 Sabato.
Sabato.
Number 3 ule msee. Msee anaitwaje?
Nani?
Tile Park bro.
Tie.
Bro, Tile urudisha.
Wallahi.
Tile urudisha.
Hadi ameni surprise.
Kuna msee alikuwa anachokoza Tile. Akamwambia, "Niko hapa na manzi yako, sijui nini nini." Unajua msee alimwambia nini? Alimwambia, "Haya, wewe uko na manzi yangu na mimi niko na mamako, tuna nini, asizae watoto wajinga wengine kama wewe." Tile ali clap back. Bro, Tile ana comment section yake.
Lakini mtu akikula mama yako ukule mama yake, hiyo ni revenge nyingine wazimu.
Ati hatudai kuzaa watoto wajinga kama wewe.
Wajinga.
We,
Kajo.
sina maoni. Lakini hapo nimeona kama unajaribu kunitusi.
Sijakuita mjinga. Sijakuita mjinga.
Unajaribu kunitusi.
Mbona unamwambia hivyo? Apologize.
Lakini acha niwarudishe wale ule vile Jimmy Wanjigi ile picha yake before ile vile aliatakiwa mara ya kwanza. Ni mara ya pili muona vile bibi yake amekuwa by his side.
Bro, nakwambia Jimmy Wanjigi ako na bibi.
Kuna loyal one.
Jimmy Wanjigi ako na bibi.
Pale alipata hiyo manze ni link up nitafute bibi.
Ni Mkamba.
Metafuta waka.
Ni Mkamba amesema, alisema Jimmy Wanjigi alisema.
Usilete hapa tribalism.
We are tribeless.
Mimi nakwambia suluhisho ya mashida zako zote ni Mkamba.
Alaya.
We are unracist.
Wale mademu wa milima walai wako na maroho chafu. Hadi nasikia baridi.
Saa zingine inakwanga ukweli.
Hao ndo wameleta hii baridi yote. Sijui nani amewakosea.
Ukijaribu kudate demu wa milima.
Hey bro, kama ni kama ndo wamekaa na hii baridi, sijui nani amewakosea.
Mwanzo nakumbuka watu wa huko juu ile kitambo venye walikuwa nakata watu kasusu.
Ati? Oh, Nyeri. Nyeri is perform. Nakuta na transform.
Wale walikuwa wanalala na mangwata za chuma.
Walai.
Bro, wanakuuliza hii ni ya nini kama ifanyi kazi?
Alafu inafungwa na kifuli. Ilikuwa inafungwa na kifuli.
Bro, watu wa milima.
Bele mademu au mademu bonda. Kuna pia time nyingine. Unajua mademu ndo walimaliza chang'aa.
Serikali imejaribu kumaliza chang'aa imeshindwa. Mademu wamesema ama boy watupei. Nini? Hao ndio wamemaliza chang'aa.
Unakumbuka mokoro? Unakumbuka mokoro?
Eh?
Akisema mzee anafika, akifika
Analala.
anamwambia guza kitu.
Mimi nakwambia mama wa madhe ndio wamemaliza chang'aa.
Serikali kitu serikali imeshinda Wamirima wameweza.
Polisi wameshindwa, serikali imeshindwa.
Wamirima hii.
Mademu mishi.
Ogopa.
Demu ukisikia dema yaani sijui ni shida.
Hapo na kusupport, naenda Ukambani.
As long as dema anatoka kwa mlima, ni kama sa
Naenda Ukambani. Naenda Ukambani. Nimekusupport.
usikuwe mshoga.
Support 50-50.
Kweli?
Nini?
Mimi si tribal.
As long as dema ametoka kwa mlima kuna shida.
Hapana. Saa zingine si mambo ya tribalism.
Hata ili niende kwa Wamasai.
Sasa unaona bado umesema tribe.
Lakini kwa hiyo okay, wala si tribalism.
Lakini si tribalism.
Ushaona Njeri na kaufala, bro, manjeru kwa mimi. Mimi sijaona Njeri na kaufala. Njeri na Wamboi. Hata mteteaje, mnajua nyinyi mnapenda mademu wa milima. Mnapenda the toxic nature. The wonderful colors.
Kidogo.
Mnajifanya na mnaona demu wa milima pale. Eh? Mnajifanya na hadi mmeinvite. Sawa. Ni sawa, ni ifanyeni tu. It's okay.
Kuna mwenye amejifanya.
Hapana, ni ukweli, tunaongea ukweli.
Eh, marembo, lakini nao ni warembo.
We have to talk the truth.
Ni warembo.
Eh?
Hey.
Urembo ni sawa, tukatai. Siku hizi ni kama kuna breed imeingia sasa wanapata tu figa. Kuna breed. Kuna kita. Kitanda ndugu yangu.
No, but uki sikubaya, I'm sorry baby. Lakini bro, ukijua manzi yako hajaiva enda archives. Katu archives 5 minutes. 5 minutes.
Na Dubois.
Acha.
Oh, eh.
Dubois bro. Wanamwagikanga huko.
Mimi nikaenda fungua shop Dubois basi.
Buda, fungua tu ya lip gloss.
Ujiwaona?
Dubois, mimi siendangi Dubois, naenda Dubois kudu.
Ah bro, my lubricant.
Tumepelekana.
Na niulize Dubois ndio mnaita Dubois?
Dubois.
Ah, kuna vitu siwezi.
Dubois.
Lakini wewe unaitanga Carrefour, it's Carrefour.
Ni Carrefour.
It's Carrefour.
Ni Carrefour. Mimi mtaniambia ni Carrefour.
Check your spelling. See, kuna vitu hazita make sense. It's Carrefour.
Carrefour. Mimi hamtisi niambie.
It's Carrefour.
Hakuna.
Carrefour ni wewe.
Carrefour ni mimi ni sawa.
Sawa. Pia mimi nimechange state ya Dubois ni Dubois.
Dubois. Dubois inakaa classic. Where you going? I'm going to Dubois.
Kwa hivyo kesho tena Dubois bro.
Dubois.
Na Van Cleef.
Unaenda Dubois kudu.
Si nipeleke Dubois.
Kudu.
Na Van Cleef.
Eh, nini hiyo? Wewe nilikwambia kizungu utaacha kunimaliza naye ati Van Cleef. Van Cleef ni nini?
Hujui designer.
Van Cleef ni nini?
Unajua Dubois inauzanga nini?
Van Cleef ni nini? Simu niambie kwanza nini mnanilenga?
Hujui
Sina kanika ni brand anaongelelea. Mungu anasema nini wewe?
Van Cleef ni designer in short. Anyway, next.
Oh.
It doesn't relate.
Hey.
We, anyways, wasi nilikwambia ile weekend fulani.
Sips his drink.
Ilikuwa last weekend, si ndio? Si nilikwambia ule mjamaa mwenye tukiwa out alikuwa anatoa manguo.
Guys, nimeambia vitu mingi. Ati? Niliambia hiyo siku gani wewe?
Sikukwambia. Wallahi, I swear. Tulikuwa na director wetu pale. Tulikuwa tumetulia kiasi kiasi na kugeuka hivi.
Ulienda sherehe na director.
Unaona huyu mzee hawezi kutoa. Huyu mzee ana potential lakini naona huyu mzee kutetea always.
Tushajua, tushajua.
Hakuna time utaona.
Usikii naenda kugeuka hivi, napata shati wa shati. Nilikuwa nafikiria labda ni ile nasikia joto. Kiasi kiasi naona trouser.
Ati?
Alituongoza zote.
Wale ali
Director. Director ulitoa
ilikuwa direct. Ilikuwa direct.
No.
Ilikuwa msemo mwenye alikuwa hiyo table ingine.
Sasa tuongoza zote.
Mimi nilimwacha akiwa na boxer. Unajua sikushughulika, sikuwa poa. So mimi hadi sijui kama alibaki akiwa ndeze.
Eh, uenda sherehe wapi?
Akatoka nje.
Bro,
Naona huyu mzee tuita tunakataa kuenda.
bro, pale unaenda sherehe ina matter a lot.
Niko nini nilikuwa na expect kuna mtu ataenda kutoa manguo na huko.
Hapana, kuna place unaweza ingia unajua hapa kutafanyika kitu ya upuzi. Kama kuna place fulani nilipita na watu wanakunywa pombe wanajiongelesha, nikajua hii ni place huwezi enda kukunywa hapo.
Si bora
Unaangalia tu.
By the way, tuko kwa pombe, mi niko na lawama na mse like, hakuna vile naweza buy pombe 4000 na mtu atapike.
Kama unajua unatapikanga pombe usikuje na mimi nikinunua pombe ya 4000 ama ukunywe chrome.
Baki baki
Lakini si nilitumia huyu mjamaa nikimuonyesha hiyo story.
watu wakitapika.
Akiwa wana. Nilikwambia kuna venye naweza kubeba alafu uende utapike pombe.
By the way, it makes sense.
Mbona mnaongea mkini point?
Labda kama tuna no, okay, sawa. No, we're just saying pole baba.
Mbona mnaongea mkini point? Kwani mutapika?
Ni nini? Kwani unadai kuagiwa ni nini? Lakini hakuna vile by the way die.
Usianze kuleta hapa ma feelings.
Sitapikangi.
Naongea ukweli.
Lakini big up kwa wale mabeste. Ulewa. Unaingisha mtu kwa buna unamwambia enda home. 5 minutes later, unaona mzee ashafika. Big up. Nyinyi maji. Nyinyi maji.
Ai, lakini kuna watu unaweza enda nao sherehe wasumbue.
Zi, sasa ndio nakwambia.
Au ai.
Another thing bro, na sherehe sikuwa nimerealize ma Uber driver upewa.
Ati?
Eh?
Ma Uber driver upewa.
Oh, ah.
Walai.
Wa upewa.
Hii ni hujaijua.
Awase upewa.
Zi.
Hujaipanda Uber?
Kwenye ananiomba. Unaombangwa.
Kai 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 kai. By the way, msee aliombwa nini? Au uliombwa nini?
Uliombwa.
Hakuna.
Ah!
Uliombwa nini tu? Zisiko ubaya. Si tunasema then unasema hamjaiomba.
Amjai hiyo.
Au uliombwa nini?
What? Bro, hatukuwa tunamaanisha hiyo.
Siwezi disclose. Anakonga muuaji.
Oh?
Lakini nilitoroka bahati.
Bro, uko weird, don't see.
Change the story.
We, kwani ni mimi nilikuwa nataka kupanda hiyo Uber?
Oh.
Kuna mdem fulani anaitwa.
Kwani mimi nilikuwa nataka kupanda hiyo Uber?
Unajua dem huitwa nani?
Nani wewe?
Secretary Sandy.
Hapana.
Kuna dem anaitwa Secretary Sandy.
Ti secretary.
Secretary.
Ni OnlyFans model.
Oh, ah.
Anakafiti.
Eh, jamani.
Umdem aliingia live. Aliingia live.
Ni wa Kenya.
I think no Kenya like a couple of months ago aliingia live. Iko live, si akafika kwake. Umdemu uringia. Yes, unajua ni OnlyFans nini nini. So yo semanga bei ukimdemu kuwe na 200K.
200K ya kufanya nini?
Si ndo slide.
Ah, wacha.
So kitu umdem 200.
200K. Si nilipe mahari.
Kwani anakaaje?
Huo dem ni hot take bro.
Ai.
Sa umdem alifika hadi mimi nilishtuka.
200.
Umdem alifika, si ashafikishwa kwake, akalipa Uber driver.
Eh?
Alikuwa live, unajua ni model alikuwa live.
Eh, eh.
Kaambia Uber driver, manze mimi siingi kwa nyumba hivyo kama nikupe. Alikuwa live. Uber driver kadhani akashuka, unajua lile unadhani ni mchezo. Bro, akiwa live free bro, na inalipiwanga 200K.
Alipatiwa.
Uber drivers ni wa crazy, wanaenjoy huku nje.
Ah.
Walai nafungua Uber. Naanza kazi ya Uber.
Kwanza Friday, Saturday, Friday, Saturday
Bure.
Friday, Saturday, Sunday.
night. Kwanza uende hiyo Uber yako, usiende mbali, enda uzunguke pale nje ya Wines.
Kaka
Friday. Zunguka nje ya Wines. White Hills, unazunguka tu hapo.
Lakini White Hills nayo. Eh.
Kama wewe ni Uber driver na unaendanga hiyo side ya White Hills Friday, au majamaa uenjoy mtu yangu.
hautakosa.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa na wash na hajaipatiwa na anakuwa hiyo area.
Ai.
Wewe ji question. Wewe ni shida yako, yako ni personal. Shida yako nayo. Wewe labda unakosa.
Abnormal.
Tena kitu nyingine au Uber driver wajui.
Uh-huh.
Unacheki ka hiyo Friday unajipika kama rashi bro. Sijui rada. Madam niko kinuka fiti nikai ufungue hivi. Wanaka frog.
Inajitoa
Yo ni kama magnet bro. Nakwambia nikianza anza Uber naweza sumbua hii Nairobi. Mama, I'm sorry.
Lakini ujue kidogo kuna ugonjwa.
gonjwa nini? Gonjwa wele.
Wala usikie hadi saizi ndo nimefikiria nikaona basi labda wale watu wenye wanakwanga gonjwa na mostly nakwanga mobile drivers.
Kozi. Na manas walai. Walai.
Wale manasi wanakosi nani?
Ah.
Bro nakwambia, bro,
Ndio nashika.
Mgonjwa.
zi acha nikwambie, si hata mgonjwa ka kuna mali kuna umalaya niko hospitali.
Unajua
Hai, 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 hai.
Bro, una imagine hata siku ubaya, mimi si wa blame.
yeye analeta
Una imagine we ni boy, unaona ule dem ameiva na mko na vitanda kaso.
ameleta z ah ah
Private rooms.
Daktari ama mgonjwa?
Wote.
we
Wote aje.
Hospitali.
ameleta anakaa ameleta zile stori za nginyo za a nurse with a patient.
Yako ni ya PH.
Wala si acheni hizo.
Yako ni ya PH.
Zi wala ni ukweli, ni ukweli bro.
Alas, this is
Eh. Wallahi.
And ile mimi nawaambia, we ile siku utabet, we jaribu date nurse ama daktari
Hosi.
So ni mgonjwa.
utajua ni nini. Ama kama kuna mtu nurse na daktari wana relate, mimi na washow.
Walai.
Manurse na daktari au mbaya.
Ah, hiyo naweza itikia lakini sina patient.
Ni kama siko ubaya, ni kama udate usi wala mimi ni controversial.
Wait, nasi Mhm. Eh.
Ni kama udate mdem anafanya course ya multimedia nini nini media bro.
Eh. Mhm.
Hawa wasee, acha nikwambie, hawa wasee waendanga kwa ma BNB kushoot content. Wanaenda content ikishaisha usiku wanaombanga ama
Hawezi shuka siku.
Wanakata.
Kweli.
si kukaa. Sasa ukikata inakuonyeshanga nini?
Bede, aya ukikata.
Sasa wakikata.
Unajua ukikata unafikiria ngani hiyo kichwa ingine.
Eh.
Walai every time.
Sasa
Ati hatunafikiria nini ingine?
Hiyo kichwa ingine. Hii kichwa ya juu ifikiriange. Unajua niliambiwa hii kichwa ya juu inasaidia kutafuta pesa.
Inasafisha fiti.
Hii inasaidia kutumia. Ndio hiyo nimesema wise wa George si mchezo mimi pia. Mimi ndio akili na mnache.
We cannot add on that.
Nakwambia nakuanga wise.
Facts. Facts. By the way, Andrew Tate aliendanga wapi? Hao wasee wana by the way,
Tate Brothers.
Oh, si alikuwa lakini alikuwa ameshikwa kitambo.
kuna Tate Browers, kuna Kibe, then kuna ule mwingine alikuwa na kiburi.
Usikompare Kibe na Tate Brothers.
Alikuwa anaitwa Nico, alikuwa anaitwa Nico, unakumbuka Nico?
Nani wewe?
Alikuwa we?
Kuna time by the way, hadi like kuna time hao wasee walikuwa wana trend, unajua?
Mhm.
Kuna time kulikuwa na Nico, kulikuwa na Andrew Tate, then kuna wa KU. Ati you are a lecturer, you are teaching me how to have money and you are driving a Corolla.
Mimi sikumuona wala.
Ulimwona alikuwa Kenya, sijui alikuwa anaitwa nani.
Sijui.
Alikuwa ni Mkenya?
Alikuwa KU, alikuwa anasema anafanya sijui alikuwa anafanya course gani.
Mhm.
Then anaambiwa hiyo course iko na pesa. Sasa huyu msee alikuwa anateta, anaangalia leko wake, anaona leko wake wale anaendesha Toyota anateseka.
Lakini saa zingine inakuanga ukweli.
Sasa yeye alibonda akaacha shule na alikuwa KU.
Na saa yako successful.
I don't know. Sasa ndo nimesema amepotea pia.
Wa, namhurumia walai.
Ni kama unajua wasi watu wana advice wasi wanasemanga shule ni ya upuzi. Walai.
Akina Tate.
Sikia
Lakini sasa kitu watu ambiangi bro, unajua unaweza ambiwa Mark Zuckerberg dropped out. Wewe uone ku drop out ni kitu mzuri.
akafanya nini?
Huyu msee parents wake ni billionaires.
Si alikuwa chuo.
Alikuwa chuo but okay, ali drop out but parents wake ni billionaires.
Eh,
Wewe utashikia hiyo point ya kweli?
uongo. Zuckerberg.
Eh.
Asi mimi nilikuwa nafikiria ametoka
Haya, wewe acha shule peke yako wewe.
Ni kama nani?
so
Ni kama Elon Musk.
Utateseka.
Like Elon Musk, yes, tutaambiwa ali drop out ni nini, he started from scratch. Okay, yeye alianza scratch, lakini parents wake walikuwa millionaires.
lakini hadi yeye bado alikuwa chuo. Sisi hao watu wote wame drop out wakiwa campus.
Sio?
Lakini
Na wame drop out wakiwa campus after knowledge yenye walipata ndo wakatengeneza hizo vitu zenye walitengeneza.
But okay, unajua ku drop out.
Angetengeneza hivyo.
Yes, uko na knowledge, but huwezi drop out kama babako si millionaire. We jaribu. We jaribu sasa u drop out.
wanataka kutoka babangu, babangu ako na pesa. Babangu ako na pesa.
Ah,
Ah, mimi siwezi drop out man.
ashajisema.
Wale na shosh walai shosh. Shosh ungepeana tu hiyo kitu sasa ingekuwa majuu.
What?
Sasa ingekuwa na jina.
Watu wakibishania shamba walikuwa wapi?
Sasa Ambrose.
Sasa ungekuwa unaitwa oh, Ambrose nani?
Hivi ndio jichocha.
Eh?
Ambrose nani?
Hivyo ndio jichocha.
Hiyo jina ya pili.
Ngoja. Kwani Wakikuyu si Wakikuyu, kwani wazungu kwa na jina ya pili?
Eh.
Eh, sina unaweza sikia
Kajo Daniel. Wallahi anakuwa na jina mbili.
za kizungu.
Wallahi.
Aya, sasa okay, sawa. Jichagulie jina ya kizungu.
Kulimba.
Andrew Williams.
Yeah, lazima ikuwe na aura. Huyu msee ana aura.
Ina make sense.
Huyu msee ana aura. Unajua wazungu unapata msee anaitwa Stephen Curry.
Ora gani?
Ndio hiyo.
Eh? Unacheki iko na ka aura, iko na ka spine.
Castivo.
Eh?
Sasa kwani mimi una deni kwa chakula?
Lazima ukuwe na jina iko na ka aura.
Huyu msee ametoa dry joke ingine mbaya.
Tuseme uitwe Barack Obama.
Fuck.
Andrew McLaren.
Kwani si ni chakula?
Andrew McLaren.
So ulikuwa na mimi si
Iko na lazima uweke ka aura sasa Joe Daniels,
sina capability.
LeBron James.
Hiyo ni vile anajulikana, hebu angeitwa hivyo kama ameishiwa uone, hiyo jina ingekuwa ya upuzi.
LeBron.
So
Jemo.
ah, jui GMO.
Hiyo jina ingekuwa ya upuzi. Ni vile sasa anajulikana.
Kweli?
Yes.
Sasa jina yako nakwambia jina yako ita make sense ukiwa like
But unajua hiyo area ya the western. Wao ita watoi wao majina noma.
Kai. Hebu endelea, endelea.
Western aje Western Kenya.
Hmm?
Nishaanza kurada.
Western Kenya.
Bro, ukienda western utapata mtu anaitwa Corona.
Eh.
Wanapendanga na events zimefanyika. Sasa inajua kuna mwenye anaitwa maandamano.
Wasi uliona ule mwenye alikuwa anaitwa Obama nani?
Obama.
Alikuwa na kijina kingine hapo.
Utaenda huko upate mtu anaitwaje?
Alafu
Obadia Palma.
eh.
Unacheza na watu wa western.
Ule hujaiona? Ama hiyo jina nimesahau. Alikuwa anaitwa oh na Junior.
Ati?
Unajua venye watu wengi wao wanaitangwa Junior. Sasa kama utasikia jina yake ya kwanza kizungu alafu Junior.
Ma junior. Pia uko na junior kwa jina yako Kulimba.
Sina jina.
Kuna
Wache hiyo.
Unanga
Wewe story gani unaleta?
ulionanga?
Si ako na junior kwa jina.
Sina junior, huyu msee anakupima. Kwani na majina ngapi?
Aluko la Julia.
Sina junior.
Ai,
Niliona.
lakini nenda kukaa.
Lakini by the mademu wa western. Hawa mademu ni warea.
Ni aje?
Ushai date Mkisii? Eh? Ushai date Mkisii? Yes or no?
Zi.
Ushai date Mkisii? Ushai date Mluya?
Sijui.
Bro, nakwambia mademu ni warea. Au ni hidden gems.
Ushaidate Mluya?
Z.
Mjaka.
Z.
Mjaka naye ni shy.
Lakini
Mjaka naye ni shy.
ulikutana wapi?
Naye na Bosco ndugu yangu utaumia. Imekauka kokoto, simiti. I swear.
I cannot relate.
I swear.
I personally cannot relate.
Ama ni mimi nilichagua mbaya, la kuambia simiti.
Mi kuna time nilidate mdemu huyo uchapanga track. Ye ukimbia, alikuwa anakimbia ka so mita bro. Unamkumbuka? Naona unaisha.
Ulitana naye wapi?
Bro, umdemu alikuwa kuni. Unajua kuni alikuwa kuni. Sura sawa, kila kitu sawa, lakini huko kwingine alikuwa ananitoa teke. Alikuwa ananitoa teke. Sasa tuachie hiyo story hapo.
Mlikuwa mnakimbizana kwa nyumba. Ushaona ile
We dem anatoka so mita.
Ushaona zile michezo za kukimbizana kwa nyumba na pila. Wale hiyo ndio inafanyaga nitake kuoa. Mimi nataka tu ukiwa ndege tu kimbishana na pila mnagongana. Wala hizo michezo zilikuwa fun bro.
Lakini unaweza shtuka ugongwe ufaint.
Ati
Bedhe kuna mademu warafu mzee.
Ugongwe ufaint.
kama kwa kukimbia.
Demu anaweza kuwekea mawe kwa pilo.
Wale wa milima.
Unachabula dozadi kesho.
Wale hiyo roho ni ya wale huko milimani.
Au wapi? Zi, hao ni waronga. Bedhe nilisikia ati kama una date, unaweza date but umake sure wewe ndio unaishi Thika Road. Kama mtu wako ndo anaishi Thika Road, wachana nayo.
Achana eh. Ah. Nana Thika Road kupeana.
Bro, nakwambia kama dem yako anaishi along Thika Road, nikasende hiyo ngong.
Wanapeana cut kuliko lecturer.
Bedhe kuna mademu ponea na hizo cats wewe, wala kuwa dem ni kitu rahisi.
By the way, kwa DM kitu inaweza kufanyikia tu ni mimba. Bora usipate mimba. Yaani unaweza pata kitu yoyote tu bora usipate mimba. Anything inaweza come tu. Ukitaka kupass.
Unajua niliona, okay, uliona hii story, kuna mdem juzi TikTok tu aliingia TikTok akaanza kusema vile akiwa university hakuwa ana attend class nini nini, So alikuwa anagawa. Akigawa nini nini, umepewa marks nini nini. Usikie university ilimwambia arudishe.
Eh?
Hiyo university ilimsummon, ilimwambia we are giving you 48 hours urudi hapa.
Arudishe.
Walikuwa wanadai kurevoke degree yake.
Ai.
Lakini sasa ndio ujue madem ni manyoka. Akasema hapana, pia best friend yangu alikuwa anapeana.
Ah, fuck nyoka.
So sijui vile ilienda, I didn't follow up on it, but walianguka yeye na best friend yake. Na sa best friend yake after nini akasema hawako hivyo wawili.
Wow.
Never trust those women.
Si hata trust, like una imagine uli graduate like 4 years ago, then kitu unaongea kwa media inakufanya urevokiwe.
Nikutra
Lakini hadi si alikuwa mjinga.
Ako anajua inaweza fanyika.
Hata unaweza jua kitu kama inaweza fanyika.
Huwezi jua.
But yeah.
Alitaja uni. Ah, sasa hiyo ni ujinga nayo na msupport, hiyo ni ujinga. Mbona utaje?
No, see it was, si ilikuwa funny.
Funny lakini sisi yako wapi?
Ah, funny.
Sisi yako.
So unabambanga mademu ukiwaambia uendangi class, wanakuona gangster.
Ah, wewe wacha. Ah, wewe wacha. Hizi ni gani? Na hizi ni gani?
By the ni ukweli KU hakuna masomo.
Sasa Kulimba unajaribu kusema.
Hakuna masomo KU.
Hakuna masomo.
Tumekataa.
Sasa je, mlisikia kwa ngoma kuna masomo.
Ni ukweli.
Mimi siwezi pele, unaweza peleka mtoto wako KU.
Sasa unajaribu kunitusi na huko ndio niko.
Aya sawa. Acha niulize Tyrese. Tyrese.
Unaona vile yako. Angalia.
Nipe shule tatu huwezi peleka mtoto university. Hii itakuletea ngori.
JKUAT. JKUAT nakwambia hata
Bro, nilishtuka, pia mimi nilishtuka na bro, JKUAT wako na wines ndani ya shule. Mbili kwanza.
mbele.
Sedi wewe ninakuanga.
Hiyo ni ingine basi.
Ah, unajua, hao ni wasomi, hao wanaweza manage.
UN. Ah ah.
Wa UN ni sawa, hao wanaweza manage lika yao.
JKUAT unamaanisha nini?
JKUAT bro.
Umeitwa JKUAT wajinga.
Hapana, sasa we mtu wako ako JKUAT na unamwekea wines.
Ukikuja kukuta utakuwa peke yako.
Oh, sorry, sorry.
Ingine nao ni KU pia.
Huh?
KU.
KU? Okay, JKUAT KU.
Ya tatu nayo sijui.
Endeleeni tu kumtusi.
Ya tatu nayo sijui. Hebu gani huwezi peleka mtoi wako?
Hakuna ingine.
Si ni the same tu. Wewe pia huwezi peleka mtoto wako KU.
Sawa. So mimi mwenye niko huko ni nini?
Nini Angalia matokeo.
Matokeo gani?
Angalia pia summon.
Mimi niko poa.
KU tu watu wanasoma ni walimu.
But sijaisikia mwalimu ametoka kwingine.
By the way, walimu wa KU ndo wanasoma solo.
Msitu mamawe.
Bachelor of Arts Education.
Sitaki kufanywa kaa Steve na mamawe nikiwa huko.
Ati? Nini unasema?
Na pia ma content creator wengi ni wa KU.
Lakini vile sishughulikange sijapatana na hao bado. Lakini ndang'ang'ana.
Nilisikia dem wa Strath akikuvunja moyo utawaipona. Hivyo.
What's
Lakini ushaona venye wanakaanga?
Anakanga fiti.
Kwanza then madem wa Stars sijui wanapenda ile.
Fiti.
You know magharibi.
Eh,
Hiyo barabara wachana nayo.
Hey.
Hiyo barabara ya magharibi Caribbean wachana nayo.
Wasichana. Ah, jamani.
We, ukienda huko ndo unapigwa na culture shock. Bro, mimi nilienda huko, wase walikuwa wanavuta nini? The hub kwa choo. Mimi sijaona watu wanavuta hub kwa choo na iko na filter. Aje?
Ngoma za Juja.
Ka iko na filter, vuta mbele ya watu. Aje?
But they have class.
Then there's hadi mi, okay, so unajua hiyo area, so like sijaona wase wakibuy pombe Caribbean. Unajua Caribbean? Ushaona watu wakibuy pombe Caribbean? Mi sijui. Sijui hiyo place ina manage aje.
Labda ya kubanga na kuna kwa kumejaa.
Ni inakuanga imejaa.
Imejaa.
Na huwezi ona mtu akibuy pombe. Sijui. Sijui mbona. Sijui hadi wao umegrow aje.
Kumejawa kidu.
Eh?
Kumejawa kidu.
So kidance.
Tutakupeleka, tutakupeleka bro.
Rich kid dancing.
Ama unadai tukupeleke Muthurwa.
Muthurwa moja.
Kwanza Sundays bro. Wewe enda tu Sunday, lakini usiende kama umedunga hivi.
Aha.
So unajua huko ni watu.
Ushasema niko smart.
Yeah, no, Muthurwa, no, sherehe ya Muthurwa ni ya wase wako, unajua you get what I mean.
Lakini kwangi soko ya kununua manyanya mawaru.
No, yes kuna soko, but Muthurwa kuna sherehe, hiyo ndo point yangu.
Sherehe kiaje?
Kwanza bro, Sunday.
Eh.
Like Sunday mambo chiko, wase makondai. Hawa wase wanajua kuchapa sherehe.
Wanagadha.
Yaani tu in short watu wa reggae Muthurwa hao wanapiga sherehe.
Mm. Watu wa reggae wako wameni.
By the ulicheki, sijui nani nilicheki meme.
Mm.
I see meme ni more of real.
Ah.
Ati kitambo wase wa reggae walikuwa wanajulikana ngo wamesota. Siku hizi wase wako na ganji ndo wanasikia reggae.
Reggae manze.
Bro, watu wako na ganji ndo waenda Mo Spice.
Oh, ushaenda Kifaru? Nani hapa ameenda Kifaru?
Mimi
Sijaingia kifaru.
Sasa ukiingia Kifaru sasa ndio utajua sasa.
Bro, watu wa reggae wako na ganji.
Nakwambia nakwanga wamedungia, wanakanga bie.
Bro, watu wa reggae wako na ganji. Yaani unajua wase wa reggae, kitu nimenotice ni mse wa reggae hadi kani topa.
Wallahi. Ah.
Lazima adunge topa original. Lazima adunge New Era. Sawa?
Aha.
Kama ni mbling unaona mse wa reggae, bro ni 9 to 5.
Eh.
9 to 5 silver. Hao wase wapendi vitu fake.
Na bado hadi hujafika kwa viatu.
Viatu msee ni maclocks.
Imechachisha.
Watu wa reggae.
Si ni ukweli?
Wallahi.
No, wala sasa watu wa reggae wamechange.
Unajua wewe si unakumbuka kuna wale wa kitambo kuna hizi majins fulani walikuwa wanadungia na si kuchoma.
Si wale wase wa kitambo.
I do unakumbuka hizo majins zilikuwa za zinakaa kibrown hivi kaza ushago hivi.
Oh, ni kazi imechafuka, nimezijua. Alafu hapo imeandikwa tetema.
Umezikemba. Sasa
Unacheza matroza. Wallahi.
Lakini sahi bro nakwambia watu wa reggae ndo wako na look fresh. Bro, ukienda Quiver, watu wa reggae na jaba ndo wameshikisha.
lakini hawa si wanakuanga.
Siku hizi hao ndo kusema.
At least kwanza niliona video fulani at least kuna mdemu mwenye alikuwa na support watu wa jaba. At least tuko na supporter.
Oh, ile mdema akisema ati when he choose jaba.
Kuna kadem fulani
Eh?
Siku hizi ni kani tano
Kwani
wewe
kwa jaba?
lakini mimi hujiambia
ujai ambia mdemu na kula jaba ukasikia ew.
mademu bondea wase wa jaba sijui form.
Ah, na wanyana bonda wakangi fiti hata.
Lakini siku ubaya jaba siku ubaya haipendi mademu.
Mm. Eh.
Like okay, kana ingia jaba, siwezi ingia jaba mbele ya manzi yangu, manzi itachoma.
Nakaa na kulanga.
No, wala no, maybe kana kulanga but kaa kulanga atakuwa na msee mjinga.
Ai,
Juu wase ingianga jaba manze unaona msee anatafuna hadi kani best yako unasikia kumwaisogi.
lakini iko na ideas.
Yes, iko na ideas but jaba inapenda
Jaba.
Hiyo kitu
ubro.
Mimi nakwambia prezo akisha kula jaba we are a changed country.
inakuanga poa.
No, jaba upenda mabro.
Ah.
Wewe unaweza ingia jaba mbele ya manzi yako. Don't lie.
Jaba Nation man.
Don't lie.
Siwezi ingia jaba mbele yake. Kan
Not unless kama uko na pesa, unachukua pesa, hata ukiwa tano fata tambua.
hata tambua. Hata tambua.
Una imagine manzi.
Unajua nasikia kuchoma lakini acha nichome.
Choma, choma.
Huyu atachoma mbaya.
Sasa nikuulize, mbona ukatai kuingia jaba akiwa na tuseme na siku baya na labda hadi utamuoa?
Eh. Jaba.
Kwa nini?
Hiyo ni kama, acha nikuambie, hiyo ni kama unaambia dem mbona anapaka makeup mkienda out na unamjua vile anakaa.
Kwani pige yako.
Unauliza maswali sata ya bro.
Mimi napendanga elimu yako.
Msa anauliza maswali zinakaaje?
Napenda elimu yako.
Sio unajua vile anakaa? Mbona anapakanga makeup mkipatana unajua vile anakaa?
Na mbona usikule jaba basi mbele yake?
Sijui kaa pendi apendi.
Juu ni turn off. Juu ni turn off akaa pendi apendi.
Ah, mi basi aishie.
Eh?
Huwa apelekwe Muthurwa pia.
Utachaje utacha dem juu ya jaba?
Mbona unasema ni satire.
Eh?
Mbona niitikie yeye afanye kenye anataka lakini mimi asinitikie nifanye kenye anataka.
Cheki, cheki sawa. Wewe unaweza itikia demu yako akule jaba?
Sumeongelea story ya makeup.
Ngoja, unaweza itikia demu yako akule jaba?
Mimi siwezi kataa.
Ai, wacha ikae.
Sina dai kujibamba. Umeongelea story ya makeup. Si yeye ndo anataka kujipaka makeup.
Ah, ah. Kuna madem Eh.
Ah, zi, umesema yes najua venye yako lakini anajipaka makeup, si ndio?
Eh.
So si yeye anafanya kenye anataka.
Eh.
Mbona mimi nisifanye kenye mimi nataka mbele yake? Ha?
Leo ametuwai.
Eh.
Leo ametuwai.
Mbona?
Ila make sense. Lakini bado dem asiingie jaba.
Lakini mbona dema ingie jaba? Mbona
Sawa.
Si anadai kusikia poa.
dema ingie jaba?
Nitakula mbele yake lakini basi asiingie jaba.
Anadai kusikia poa. Na niliambiangwa
Sasa basi utapaka makeup. Juu pia unataka fiti. Ni the same.
No, but swali ni mbona dema ingie jaba siku ubaya?
Si anadai kusikia poa.
Okay, sawa.
Ai.
Asiingie jaba. Huyo ni demu yako. Demu yako unapenda jaba type.
Unajua ushaipatana na msee mwenyewe, manzi yake anatoka hapa, anaamka ngware asubuhi saa 1.
Okay.
Anaenda klabu, anashinda akiwa amevuta shisha na anakunywa pombe, alafu anakupigia simu 6, anakuambia ulipe bill.
Huyu date kina nani? Na hii swali nashinda nikikuuliza.
Nika tutaachia hapo hadi.
Ai!
Anyway guys, siwaambie hizo vitu wadu.
Fanya hivi, like, share, subscribe. Walai, na ushare kwa beshte wako wa watch ama aje.
Always, always.